Kila mtu ana ndoto. Wewe sasa, ya kwako ipi?
Ndio maana nilitamani sana na mimi niweze kuwa na gereji yangu.
Kamilisha ndoto yako sasa.
Tatu mzuka.
More stories kutoka kwangu Mr. Update wako ni Todanzo. Asante kwa kuendelea kutuchagua. Sasa moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vikubwa sana kwenye game ya Bongo Flava ni urafiki wa Ommy DImpoz pamoja na Diamond Platnumz. Ommy DImpoz pamoja na Diamond Platnumz walikuwa marafiki wale wa dam dam na wameshawahi kufanya kazi tofauti tofauti. Sasa kama hiyo hapo sio story, story ni kwamba hawa jamaa walijikuta wanatemana urafiki wao na Ommy DImpoz kugeuka na kuwa rafiki wa hasimu wa Diamond Platnumz, yani Alikiba. Sasa moreover ni kwamba kuna kipindi walikuwa wanatupiana pia vidongo ambavyo vilikuwa vinaonekana kabisa hawa jamaa wanatukanana wao kwa wao. Ilifikiaga level mpaka Ommy DImpoz akaiweka wazi picha ambayo alipiga na mama yake na Diamond Platnumz na kudai kwamba yeye ni baba kwa Diamond Platnumz, yani yeye anatoka na mama yake na Diamond Platnumz, kitu ambacho kili catch up na watu kuaminishwa kwamba hawa washikaji hawatakuja kuwa na story, kwa sababu ukitaka ugomvi na Diamond basi muongelee vibaya mama yake. Sio story. Story ni kwamba Diamond Platnumz pia alikuwa kwenye mahusiano tofauti tofauti na wanawake tofauti tofauti, na kitu ambacho huwa kinawashangaza watu wengi ni kwamba Ommy DImpoz amekuwa akionekana kuwa karibu sana na ma-ex wa Diamond Platnumz. Yani Diamond Platnumz yule mwanamke ambaye amekuwa ameachana naye ndo anaonekana kuwa karibu sana na Ommy DImpoz. Zilianzaga story kwamba Ommy DImpoz ana date na Wema Sepetu baada ya kutoa ngoma yake ya Wanjera, ambapo zilianza kwanza kusambaa video pamoja na picha zikimuonyesha Ommy DImpoz akiwa kitandani na Wema Sepetu. Watu wakasema pengine anafanya hivyo kwa sababu hakuwa sawa na Diamond Platnumz kwa muda huo. Haikuishia hapo, ilienda baadaye Ommy DImpoz akaonekana yuko karibu sana na Zari the Boss Lady kipande cha area code +254 kipande cha Kenya, kitu ambacho pia kilikuwa kinafanya watu waamini kwamba pengine ni kama tu kuendeleza kwamba anataka kumpa hasira Diamond Platnumz na vitu kama hivyo. Haijaishia hapo bado, mashabiki wamekuwa wakioji nini kinaendelea kati ya Ommy DImpoz pamoja na Hamisa Mobetto Now Time, na hii imekuja baada ya Ommy DImpoz kuposti video ikiwa inamuonyesha Hamisa Mobetto anasikiliza wimbo wa Ommy DImpoz mpya ambao unafahamika kwa jina la Hello, akiwa amemshirikisha Mwana FA humo ndani na akaisindikizia na caption ambayo inasomeka: sasa tujadili wimbo au tujadili hiki kishingo amazing, akamtag Hamisa Mobetto, anyways hello link on my bio, ambapo Hamisa Mobetto alikuja kudrop kwenye posti hiyo hapo na kushuka kwa kuandika comment inayosomeka vyote. So watu na mashabiki wamekuwa wakidoubt tena ukaribu wa Hamisa Mobetto tena na Ommy DImpoz imekuwaje. Sasa ili kuendelea kuzienjoy mob stories kutokea hapa Bongo na nje ya Bongo, unachotakiwa kufanya ni simple sana, bonyeza hilo neno lililoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele inayofuata, bila kusahau kuwa karibu na sisi kipande cha Instagram na Facebook @SamMisago and Twitter tunatumia SamMisago TV.
SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.